Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni ni mimi Mary Mgawe. Habari zetu za leo kitaifa, kimataifa na michezo. Kwanza nakupa muktasari wake. Kundi la waasi wa M23 mashariki mwa DRC limetoa taarifa likidai kwamba liko tayari kuondoka katika maeneo iliyokalia kutimiza masharti muhimu ya mkutano wa amani uliofanyika Luanda. Ni shangwe kuanzia Casablanca mpaka Doha baada ya wawakilishi waliobaki wa Afrika huko Qatar, Morocco kuangusha vigogo wa Ulaya Spain na kusonga mbele kwenye nane bora za Kombe la Dunia. Naam, kundi la waasi la M23 mashariki mwa DRC limetoa taarifa likidai kwamba liko tayari kuondoka kutoka maeneo inayokalia ikiwa ni mojawapo ya masharti muhimu yaliyofikiwa katika mkutano huko Luanda mwezi uliopita wakati wa mazungumzo ya amani kuhusu DRC na nchi jirani ya Rwanda. Msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka anasema M23 inasisitiza kwamba iko tayari kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya DRC ili kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo wa mashariki wa nchi hiyo. Ameeleza kuwa kundi la M23 lilikuwa tayari kuanza kujiondoa na kuweka silaha chini. Sitisho la mapigano lilitakiwa kuanza Novemba 25 ikifuatiwa na kuondoka katika maeneo ya siku mbili baada ya hapo. Hii haikutokea, lakini Kanyuka amesema kundi la M23 litashikilia sitisho la mapigano hata kama alikuwepo kwenye mkutano wa amani. Ameongeza kuwa kundi hilo lilitaka mkutano na kikosi cha kikanda cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kujadili utekelezaji wa sitisho la mapigano. Kinshasa inashutumu Rwanda kwa kulisaidia kundi la M23, wakati mwingine wataalamu wa Umoja wa Mataifa na maafisa wa Marekani wamegusia hilo hivi karibuni. Taarifa za hapa Marekani zinasema kwamba seneta mdemokrat Raphael Warnock amemshinda mpinzani wake Mrepublican Herschel Walker katika uchaguzi wa marudio huko Georgia jana Jumanne na kuhakikishia Wademokrat wengi katika baraza la Seneti kwa kipindi kilichobaki cha muhula wa Rais Joe Biden na kusaidia kubainisha ushindi ambao ni mkubwa wa Republican katikati ya awamu ambao wameupata katika baraza la wawakilishi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili hapa studio.
Ukiwa ni ushindi wa pili katika uchaguzi wa marudio kufanyika katika miaka mingi, Wademokrat hivi sasa watakuwa na wingi wa viti 51 dhidi ya 49 katika baraza la Senate na kupata kiti cha ziada kutoka kwa vile vya sasa walivyonavyo 50 kwa 50 ambavyo walikuwa wamegawana kutokana na ushindi wa John Fetterman huko Pennsylvania. Serikali itagawanyika hata hivyo, huku wa Republican wakiwa na wingi mdogo sana katika baraza la wawakilishi.
And after a
Baada ya kampeni kali sana, au niseme kampeni kadhaa, ni heshima kubwa kwangu kusema kwamba maneno yenye nguvu sana ambayo husemwa kwenye demokrasia ni watu wameamua.
Ushindi wa Wademokrat huko Georgia unaimarisha nafasi yao katika jimbo hilo la kusini ambalo lilikuwa na ushindani mkali sana miaka kadhaa baada ya Warnock mwenye umri wa miaka 53 na mdemokrat mwenzake huko Georgia Jon Ossoff kushinda katika uchaguzi wa marudio ambao uliwapa udhibiti wa baraza la Senate miezi miwili tu baada ya Biden kuwa mgombea wa kwanza wa urais mdemokrat katika miaka 30 kuweza kushinda huko Georgia. Wapiga kura walimrejesha Warnock katika baraza la Senate katika mzunguko ule ule ambao walimchagua tena gavana Mrepublican Brian Kemp kwa ushindi mzuri na kuwachagua kwa idadi nzuri wa Republican wote katika jimbo hilo katika ofisi za kikatiba.
I often say that
Mara kwa mara ninasema kwamba kura ni aina fulani ya dua kwa dunia tunayoitaka, kwa sisi wenyewe na kwa watoto wetu. Kupiga kura ni kuweka imani katika hatua zetu. Na Georgia, mmekuwa mkiomba dua kwa mdomo na miguu yenu, na pia kwa mikono yenu na miguu yenu na vichwa vyenu na mioyo yenu. Mmefanya kazi ngumu, na hapa tumesimama pamoja.
Kushindwa kwa Walker kunamaliza mapambano ya GOP mwaka huu. Kushinda bila wagombea ambao waliungwa mkono na Donald Trump ni pigo kubwa kwa rais wa zamani wakati akijenga mikakati ya kuwania kwa mara ya tatu kuingia White House mwaka 2024. Walker alizungumza baada ya kushindwa jana usiku, lakini hakuhoji matokeo.
But one of the things I want to tell all you is
Lakini moja ya mambo ambayo nataka kuwaambia nyote ni kwamba msiache kuwa na ndoto. Sitaki kuacha kuwa na ndoto.
Sitaki yeyote kati yenu kuacha kuiamini Marekani. Nawataka muiamini Marekani na kuendelea kuiamini katiba na kuwaamini maafisa waliochaguliwa na pia kuendelea kuwaombea, kwa sababu dua mlizonipa mimi nilizihisi.
Ushindi wa Wademokrat katika baraza la Senate una maana kuwa chama kamwe hakitakuwa na swala la mpango wa kufanya mashauriano, kushirikiana kufikia makubaliano na Warepublican, na hawatamtegemea makamu rais Kamala Harris kuvunja ushindani wowote katika masuala mbalimbali.
Are you ready, Georgia?
Je, mko tayari kwa Georgia? Niko tayari kusimamia wafanyakazi, kusimamia wanawake, kusimamia kwa ajili ya watoto wenu. Niko tayari kuijenga Georgia yenye nguvu. Mungu awabariki, mwendelee kuwa na imani na msimame kidete pamoja.
Kiasi cha kura milioni 1.9 zilipigwa katika uchaguzi wa marudio kwa njia ya posta na wakati wa upigaji kura wa mapema. Idadi kubwa waliojitokeza wakati wa uchaguzi iliongeza kiasi cha kura milioni 1.4 zaidi, ikiwa juu kidogo kuliko ilivyokuwa jumla ya siku ya uchaguzi hapo Novemba na pia mwaka 2020. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nchini Tanzania, umiliki wa ardhi kwa wanawake ni miongoni mwa masuala yaliyoelezwa kuwa yana changamoto kubwa. Licha ya uwepo wa sheria, baadhi ya mila na desturi zinaelezwa kuwa ni kikwazo kuendeleza dhuluma kwa wanawake. Idi Uweso na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Subira Mohamed alifiwa na mumewe mwaka 2001 na kuachwa na watoto watatu huku akiwa mjamzito. Kama wanawake wengi vijijini, naye hakuambulia kitu katika mali walizochuma na marehemu mumewe, ikiwemo shamba ambalo liliuzwa.
Sasa na ukisema sana kufuatilia, ndo atakwambia umeua kusudi ili mradi ufuatilie mali zake. Ndo hicho kilichonisababisha sikufuatilia chochote. Na sio shamba tu, na mpaka vyombo vya ndani. Na vyote wamenyang'anya, vyote. Alikuwa ni mfanya biashara, aliacha na biashara zake. Sielewi chochote.
Ni changamoto inayowakumba wanawake wengi kwa mujibu wa Cuthbert Tomito, mkurugenzi wa taasisi ya utetezi wa haki za ardhi. Anaeleza mila na desturi pamoja na ukosefu wa elimu kwa jamii hasa vijijini imekuwa chanzo cha madhira yanayowakuta wanawake katika umiliki wa ardhi.
Mila na desturi za makabila mengi ya Tanzania ni zile mila ambazo zinampa mwanaume nguvu zaidi ya mwanamke na zinaonyesha mwanamke kwamba ni second class au ni group la pili katika familia, na mwanaume kwa maana mwanaume na mvulana akiwa ni daraja la kwanza katika familia. Kwa hiyo automatically tu toka mtoto wa kike anapozaliwa na wa kiume anapozaliwa, habari ya nani mrithi wa mali za familia inaanza kumweka mwanamke pembeni, kwa sababu katika mazungumzo ya familia utasikia kijana anaambiwa fanya kazi, hapa ndo pako baadaye, fanya kazi, kalime, kafanya hivi, haya ndo mashamba yako. Unaona, huyu dada yako ataolewa, ataenda kurithi mashamba mengine kwa mume wake. Kwa moja kwa moja hii inaanza kumweka mwanamke katika saikolojia ya kwamba yeye sio mmiliki wa ardhi.
Sheria namba 4 na 5 za ardhi ni nyenzo muhimu ambazo kwa sehemu kubwa zimesaidia kupunguza tatizo hili, anasema Tomito. Utolewaji wa hati za kimila kama nyaraka rasmi ya umiliki wa ardhi imekuwa ngao muhimu ya kuwalinda wanawake dhidi ya dhulma. Shaban Rashid na mkewe Maua Omar sasa wanayo hati miliki ya kimila baada ya kusaidiwa na taasisi ya Haki Ardhi. Shabani anaeleza kuwa anatambua umuhimu wa kuweka mazingira kwa mkewe kuwa na umiliki wa mali zao, kauli inayoungwa mkono na mkewe Maua.
Elimu itolewe kwa bidii sana, ikiwezekana hata kuandaliwa midahalo. Sisi kama sisi kwenye mikutano ya kijiji lazima tuwe tunaweka iko, yani tuwe tunaweka yani katika agenda kila mkutano kuweza kuwafahamisha wanaume ili kuondokana na kuwanyanyasa watoto wa kike kupitia haki ardhi.
Mimi naona kwa sababu tukishirikishwa sisi kina mama, unyanyasaji unapungua, kwa sababu siku hizi kuna unyanyasaji sana mpaka unapita maelezo. Kwa hiyo kama serikali imetukumbuka kwa hili, tunashukuru kwa kweli.
Naye Subira Mohamed ambaye sasa anaendelea na maisha na mume mwingine, sasa ana hati miliki ya ardhi kwa ajili ya shamba lake lingine. Hata hivyo, Tomito anaeleza kuwa bado kuna changamoto hasa za kuzitambua hati za kimila za umiliki wa ardhi kama nyaraka rasmi, hasa pindi vijiji vinavyopanda hadhi, hali inayotoa mwanya wakati mwingine Kudhulumu ardhi za wanawake.
Lakini inapotokea vile vijiji vimekuwa miji, bahati mbaya sana ni kwamba zile hatimiliki za kimila zinapoteza uhalali wake kwa haraka sana, kwa sababu kadri ardhi inavyopanda thamani katika nchi yetu ya Tanzania, ndio tunapoenda kwenye upimaji wa hatimiliki zile zinazotolewa kwenye ardhi ya jumla, ambazo kwetu sisi tunaziona ndo zenye nguvu ya kisheria, kwa sababu zile unapewa kwa miaka 33 na kuendelea. Lakini hizi za umiliki wa kimila ni kama zinaonekana hazina nguvu, ingawa sheria inasema umiliki wa kimila na umiliki wa hati kwenye ardhi za mijini una nguvu sawa. Lakini ukweli kwa utafiti ambao Haki Ardhi imefanya, hizi hatimiliki za kimila, kwa maana hizi hatimiliki za kimila zimekuwa zikipoteza uhalali mapema sana.
Ni aina ya ukandamizaji ambayo wanaharakati wa masuala ya haki za wanawake wanataka hatua zaidi kuchukuliwa ili kuwezesha wanawake hasa wa vijijini kumiliki ardhi, hali itakayosaidia kukuza hali ya uchumi wa kaya na wanawake wenyewe. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Katika nchi jirani ya Kenya, wizara ya afya nchini Kenya itaanza kampeni ya wiki mbili ya chanjo dhidi ya surua ikilenga watoto milioni 1.2 kati ya umri wa miezi 9 hadi miaka 5. Hii inafuatia mlipuko katika kaunti 7 ambapo 90% ya watoto chini ya miaka 5 walikosa kupatiwa dozi ya chanjo mbili. Ukame unaoendelea umesababisha ugumu kwa wafanyakazi wa afya kutoa chanjo kwa watoto katika chanjo iliyopita kutokana na watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda ingine wakitafuta chakula na maji. Hata hivyo, wizara haijatangaza ni kesi ngapi na vifo vimeripotiwa, lakini imetoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha watoto wao wanapata chanjo ili kudhibiti ugonjwa huo. Surua ni ugonjwa unaoambukiza ukisababisha homa kali na vipele. Huduma ya chanjo ya surua ilishuka kote duniani kutokana na janga la COVID-19. Kampeni zitaanza Ijumaa na kumalizika Disemba 18. Ethiopia imerudisha huduma ya umeme huko Mekele, mji mkuu wa jimbo la Tigray, ambako vikosi vya serikali vilipambana na wapiganaji katika vita vya miaka miwili iliyomalizika mwezi uliopita. Shirika la habari la utangazaji la serikali FANA limemnukuu msemaji wa shirika la umeme la Ethiopia EEP akisema kuwa umeme umerejeshwa baada ya kufanyika ukarabati katika mfumo wa kupitisha umeme. Shirika la mawasiliano la serikali Ethio pia limerejesha huduma zake katika mji wa Shire na maeneo mengine yanayozunguka hapo. Huduma za umeme na mawasiliano ziliharibiwa baada ya vita kuzuka kwenye mkoa wa Tigray Novemba mwaka 2020. Na China imetangaza Jumatano mabadiliko makubwa ya masharti magumu ya COVID-19 tangu janga hilo lianze miaka mitatu iliyopita na kulegeza sheria ambazo zilizuia kuenea virusi hivyo, lakini ziliharibu uchumi katika taifa hilo la pili kwa uchumi mkubwa duniani na kusababisha maandamano. Hatua hiyo ya kulegeza masharti ambayo inajumuisha watu walioathiriwa lakini wanaweza kujitenga wenyewe nyumbani na kupunguza kupima watu wanaosafiri ndani ya nchi. Hizo ni ishara kubwa zaidi ambazo Beijing inaandaa watu wake kuishi na virusi hivyo. Mabadiliko mengi yaliyotangazwa na Tume ya Afya ya Taifa NHC yanaonyesha hatua ambazo tayari zimechukuliwa katika baadhi ya miji na mikoa katika siku za karibuni kufuatia maandamano makubwa yaliyowahi kutokea tangu Rais Xi Jinping alipoingia madarakani mwaka 2016. Hata hivyo, wananchi wameshangilia mabadiliko hayo ya China kuweza kurejesha taratibu katika hali ya kawaida ikilinganisha na miaka mitatu iliyopita baada ya virusi kuzuka kwenye mji wa Wuhan mwaka 2019. Hii ni Duniani Leo, Sauti ya Amerika kutoka Washington DC. Abdu Shakur Abud anatuletea mkusanyiko wa habari nyinginezo kutoka Duniani Leo.
Polisi wa Ujerumani wamefanya msako mkubwa kote nchini leo Jumatano na kuwakamata watu 25 wanaotumiwa kuwa ni wanachama wa kundi la ugaidi la chama cha mrengo mkali wa kulia kwa kutaka kupindua serikali na kushambulia bunge. Karibu maafisa 3,000 pamoja na wale wa kikosi maalum cha kupambana na ugaidi walianza msako wa alfajiri na kuvamia zaidi ya nyumba na majengo 130 katika kile vyombo vya habari vya Ujerumani vinaeleza ni hatua kubwa kabisa kuwahi kufanywa na polisi dhidi ya makundi yenye itikadi kali ya kulia.
I hear you loud and clear. You're welcome.
Msako uliwalenga wanachama wa kundi la raia wa ufalme Reichsbürger, kinachoaminika kilikuwa na mipango mikubwa ya dhati kulishambulia bunge na kubadilisha serikali na kuweka utawala wa kifalme.
Ni kundi ambalo haliamini taasisi za serikali ya kawaida. Kampuni ya umeme inayomilikiwa na serikali ya Afrika ya Kusini Eskom imesema leo Jumatano kwamba itaanza kutekeleza awamu ya 6 ya ugavi wa umeme hadi wakati utakapokuwa mwafaka, na hivyo kuzidisha matatizo kwa wananchi na biashara ambazo tayari zinakabiliwa na hali mbaya ya ukosefu wa umeme katika historia ya nchi hiyo. Kampuni hiyo inayotoa huduma za umeme kwa kutumia vituo vya zamani na vya uzalishaji nishati kwa kutumia mkaa wa mawe imesema kwamba inalazimika kupunguza zaidi utoaji wa umeme kutokana na matatizo kwenye mitambo yake. Eskom, shirika la serikali, imeshindwa kuzalisha umeme kukidhi mahitaji ya taifa kuu la kiviwanda barani Afrika kwa zaidi ya mwongo mmoja hivi sasa. Kiongozi wa kijeshi wa serikali ya mpito ya Mali, Kanali Assimi Goita, amesema mustakabali wa ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini mwake MINUSMA unategemea juu ya kubadilishwa mkakati wa kazi na kuimarisha uhusiano na jeshi la nchi hiyo. Kanali Goita aliandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba alikuwa na mazungumzo na mkuu wa operesheni za kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix aliyekuwa Mali kwa ziara ya siku mbili kabla ya kuongeza tena muda wa MINUSMA. Gazeti la serikali la Elsewhere limemnukulu Lacroix akisema kwamba mazungumzo yalikuwa na lengo la kuhakikisha kwamba kuna makubaliano kati ya Mali na Umoja wa Mataifa ili wakati unapofika kutoa mapendekezo kwa Baraza la Usalama yawe yanalingana na malengo ya wakuu wa Mali. Baadhi ya mataifa ikiwa ni pamoja na Ujerumani na Ivory Coast yametangaza mipango ya kuondoa au kupunguza wanajeshi wao kutoka kikosi hicho. Na mkuu wa kijeshi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan amesema kwamba jeshi litaacha madaraka mara tu baada ya makundi ya kisiasa ya kiraia yanafikia makubaliano juu ya kuunda serikali mpya mpito. Jeneral Burhan amesema vyama vilivyotia saini mpango wa makubaliano ya awali Disemba 5 vinatarajiwa kuunda kamati za kufanya kazi juu ya kuunda katiba mpya kwa ajili ya nchi. Amesema muda wa kuunda serikali mpya utategemea jinsi asasi za kiraia zitakavyofanya kazi kwa haraka kufikia makubaliano juu ya masuala yanayojitokeza. Jenerali Burhan alikuwa anazungumza na vyombo vya habari kadhaa vya nchi za Kiarabu akisisitiza kwamba jeshi liliokoa nchi kutokana na mapinduzi ya Oktoba 25 mwaka jana.
Naam, tuko katika ukurasa wa michezo sasa, na tukielekea na huko kwenye kombe la dunia Qatar, Afrika inatembelea kifua mbele baada ya Morocco kuwatoa nje vigogo wa soka la Ulaya Hispania hapo jana kwa mikwaju ya penalti. Ni shangwe na nderemo kuanzia Morocco na Afrika nzima. Studioni tuko na Idi Ligongo kuendelea kutuletea yanayojiri huko Qatar. Idi.
Asante sana Mary, naamini unaendelea vyema na unafuatilia kwa karibu kabisa michuano hiyo ya kombe la dunia. Ni kwamba mabaki ya mtikisiko wa dunia ya soka baada ya mchezo wa Morocco dhidi ya Uhispania yanaendelea, wengi wakiwa bado hawaamini kilichotokea. Morocco imejikatia tiketi ya kufuzu kwa robo fainali ya kombe la dunia baada ya ushindi mnono kabisa wa mikwaju ya penalti dhidi ya Uhispania na kufuata orodha ya mataifa yanayowakilisha Afrika kufika robo fainali. Nyota wa Simba wa Atlas mwenye asili ya Uhispania Ashraf Hakimi alikata pumzi ya Uhispania katika michezo katika hatua hizo za penalti na kufanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali kwenye uwanja wa Education City kwa kufunga penalti ya tatu na kupata ushindi wa moja kwa moja wa penalti 3-0 ambao ulileta shangwe kwa mashabiki wa Morocco duniani kote. Pablo Sarabia, Carlos Soler na nahodha Sergio Busquets wa Uhispania walikosa penalti zao katika hali ambayo mpaka sasa dunia ya soka inashangaa kwa nini kimetokea na namna gani wachezaji wa Hispania wameshindwa kufunga hata penalti moja na kukutana na kile ambacho kimewakuta Japan, lakini wao walifanikiwa kupata penalti moja.
Morocco wakati huo ikiwa inakutana tena na Ureno katika robo fainali siku ya Jumamosi, na inakuwa timu pekee kabisa ya Ulaya, timu pekee kabisa ambayo haitoki barani Ulaya ama Amerika Kusini iliyobaki kwenye michuano hiyo na kuwa taifa la kwanza la Kiarabu kutinga robo fainali ya kombe la dunia na timu ya kwanza ya Afrika kufanya hivyo tangu Ghana ilivyofanya hivyo 2010. Mwenzangu Omari Kaseko ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Patrick Nduwimana.
Wakati Morocco itakapomenyana na Ureno kutafuta tiketi ya kwenda nusu fainali ya kombe la dunia Jumamosi, wataweza kutegemea sio tu uungwaji mkono wa maelfu ya mashabiki wanaosafiri kutoka nchini mwao kwenda Qatar, lakini pia mamilioni ya watu katika bara zima la Afrika na Mashariki ya Kati. Baada ya ushindi wa mikwaju ya penalti ulioishangaza dunia dhidi ya Uhispania, Simba wa Atlas ndio wawakilishi pekee wa Kiafrika waliosalia nchini Qatar na timu ya kwanza ya Afrika kutinga robo fainali tangu Ghana mwaka 2010. Pia ni taifa la kwanza la Kiarabu kufika hatua hii kwenye kombe la dunia.
Tuna furaha sana, Mungu awabariki vijana wetu. Walifanya vyema na walikuwa kwenye changamoto kubwa. Tunatumai pia watashinda mechi ijayo. Morocco milele.
Hakim Ziyech, Ashraf Hakimi na wenzake tayari wameweka historia katika michuano hii kwa kuwa timu ya kwanza ya Afrika kuongoza kundi la kombe la dunia katika hatua ya makundi tangu Nigeria mwaka 1998 mbele ya vigogo Croatia na Ubelgiji. Sasa wakiwa wamewashinda majirani zao kutoka ng'ambo ya mlango wa bahari wa Gibraltar, wana nafasi ya kufikia kile ambacho Ghana ilikaribia kufanya nchini Afrika Kusini mwaka 2010, kuwa timu ya kwanza ya Afrika kufika nusu fainali ya kombe la dunia.
Napenda kuishukuru timu ya taifa kwa kuwafurahisha wa Morocco wote. Pia ninashukuru wachezaji wote waliofanya kazi kwa bidii kufanikisha mafanikio haya. Morocco itaingia nusu fainali, Mungu akipenda.
Wakati huo huo, rais wa FIFA Gianni Infantino ameelezea hatua za ufunguzi za kombe la dunia kuwa zimekuwa bora na zenye mafanikio. Anatumaini mashindano yatakuwa na mafanikio makubwa alipokuwa akitazamia kwa robo fainali huko Qatar 2022. Akizungumza mjini Doha siku ya Jumatano, Infantino alisisitiza kuwa kumekuwa na ubora mkubwa wa mechi, viwango vya juu vya viwanja na umati mkubwa wa watu, wastani wa zaidi ya mashabiki 51,000 katika kila mechi.
I've seen all matches indeed, and put very simply and very clearly, this has been
Nimeona mechi zote kwa kweli na kwa urahisi na kwa uwazi kabisa.
group stage
Hii imekuwa hatua bora ya makundi ya kombe la dunia kuwahi kutokea.
is very promising.
Kwa hiyo inatia matumaini kwa muda uliosalia wa kombe la dunia.
Matches have been of great quality.
Lakini mechi zimekuwa za bora, ubora wa hali ya juu katika viwanja vya kupendeza.
Stadiums. However, as well, the public
Tulijua kwamba tuko tayari vile vile.
was there,
Umma ambao ulikuwa hapo ulikuwa wa kushangaza, zaidi ya mashabiki 51,000 kwa wastani, takwimu zilizovunja rekodi kwenye televisheni.
51,000 on average, record-breaking figures on we already had over 2 billion viewers, which
Tayari tulikuwa na watazamaji zaidi ya bilioni 2, ambayo ni ya ajabu sana.
is really incredible. 2.5 million people in the streets of Doha and a few hundred thousand.
Robo fainali mbili za kwanza kati ya Croatia na Brazil na Uholanzi na Argentina zitafanyika tarehe 9 Disemba, na mbili za pili Morocco dhidi ya Ureno na Uingereza dhidi ya Ufaransa siku moja baadaye tarehe 10 Disemba, siku ya Jumamosi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Asante sana Patrick Nduwimana pamoja na Omari Kaseko kwa kuandaa ripoti hiyo ambayo inaonyesha ni namna gani mapokezi yamekuwa makubwa kwelikweli kwa Morocco kufanikiwa kuingia katika hiyo hatua ya robo fainali, na wachambuzi mbalimbali wanaamini kabisa Morocco inaweza ikashangaza ulimwengu tena kwa kuifunga Ureno. Na wakati hayo yakiendelea, ni kwamba wanazi wa soka wanaona Cristiano Ronaldo hadhi yake imepunguzwa hadi ya kuwa superstar ambaye atakiwi baada ya Ureno kufuata mwelekeo wa Manchester United.
Kocha wa Ureno Fernando Santos alipatwa na ujasiri wa kumpiga bench nyota katika mchezo wa ushindi wa 6-1 dhidi ya Uswisi na kufanikiwa kutinga robo fainali ya kombe la dunia dhidi ya Morocco. Santos hakudhihirisha tu uamuzi wake wa kumwacha Ronaldo katika kikosi cha kwanza kwa tetesi kwamba ni baada ya kuonyesha hadharani ishara ya kupinga kutolewa katika mchezo wao wa mwisho wa kundi dhidi ya Korea Kusini, bali mbadala wake Ramos aliyeonyesha ubora zaidi alipopiga hat-trick katika mechi ya jana. Umekuwa wakati mgumu kwa Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 kuonyeshwa kwamba timu inaweza kwenda mbele na kufanya vyema bila yeye, ikiwa ni sawa na klabu yake ya zamani ya Manchester United ambayo alimalizana nayo vibaya kufuatia shutuma za hadharani dhidi ya klabu hiyo, na sasa Ureno ilifanya jambo ambalo halikufikiriwa hapo awali. Huo ulikuwa ni uamuzi wa kwanza katika michezo 31 ya kabla ya Euro 2008 kutokuwepo kwenye kikosi cha kwanza katika mashindano makubwa. Cristiano Ronaldo kwa kweli shughuli anayo, anamalizia malizia hivyo wakati wake wa kukipiga, lakini anaonyeshwa kwamba mzee, inabidi utulie, muda wako umepita. Wakati dunia ikiwa katika mapumziko ya siku mbili ya kujiandaa kwa michezo ya kombe la dunia ya robo fainali, mjadala umekuwa mkubwa wa nani anakwenda kutoa kombe hilo, huku utabiri ukizidi kuwa mgumu. Katika michezo yote minne ya hatua hiyo ya robo fainali, mchezo wa Ufaransa na Uingereza ndio unaoleta msisimko zaidi kutokana na hadhi ya timu hizo katika soka na ubora wao kwa sasa. Katika dodoso mbalimbali inaelezwa mechi hii inaweza kuwa kubwa kutosha fainali yenyewe ya kombe la dunia pamoja na mchezo wenyewe kwa jumla na mbinu zitakazotumika. Kutakuwa na ushindani mkubwa wa kibinafsi kati ya nyota wa kiwango cha ulimwengu wakiwemo Harry Kane na Kylian Mbappe, huku ukiulizwa mabeki wawili wapinzani wa Manchester, John Stones na Raphael Varane, nani anaweza kuzuia mashambulizi ya washambuliaji hao wakali? England inakutana na Ufaransa Jumamosi, na ni masikitiko kwamba wapenda soka wataona manguli hao wawili wa soka mmoja wao lazima arudi nyumbani katika mchezo huo wa shinda ubaki fungwa panda ndege ya bure kurejea nyumbani. Ukiacha mchezo huo, michezo mingine ambayo pia inaelezwa kuwa ni ya kusisimua katika robo fainali na kuwa ni show ya wakubwa wa soka kwa sasa ni siku ya Ijumaa. Brazil watakipiga na Croatia ambayo ilishika nafasi ya pili katika kombe la dunia la 2018, huku Uholanzi ikimkabili Messi na Argentina yake. Morocco baada ya kutikisa dunia itakumbana na Ureno katika mchezo ambao watabiri wengi wanaamini Morocco inaweza ikafanya vizuri vile vile na kudhihirisha kwamba Cristiano Ronaldo pengine ikawa ndiyo kombe lake la dunia la mwisho kabisa na watu kumkumbuka kama mchezaji bora, lakini vile vile kuangalia, je, ukiwa mchezaji bora unamaliza shughuli yako vipi? Mary Mgawe, ni hayo ambayo tumekusanya leo hii kutoka kule Qatar.
Shukrani Ligongo, kazi nzuri, na nikutakia wakati mwingine mwema kabisa utakaporejea katika matangazo haya Duniani Leo. Tunakamilisha matangazo yetu siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Sekunde chache tu kutoka sasa matangazo yetu ya redio yanaanza, unaweza kujionea kule na kusikiliza. Tuonane kesho panapo majaliwa. Shukrani.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea Kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.